Kisomi stadi za maisha Uni Online TV tunakuletea zilizo kiki leo mitandaoni kama unavyoona. Kikubwa sana ni baada ya Simba Diamond Platnumz kuchana na makavu. Unajua amemchana makavu mrimwede wa Kitanzania Official Lini. Amezungumza mengi sana baada ya kuwa kwenye Insta story yake kuonesha zile chats ambazo walikuwa wanachati, lakini inaonekana Diamond Platnumz alikuwa aoneshi bwana ile kuonesha ile live chat kwamba yeye ana chat naye na nini, kama nampotezea fulani hivi. Kikubwa alichokiandika Diamond Platnumz baada ya kuscreenshot, ameandika koma kunitumia vipicha vyako vya kujiseksisha, kuzana labda eti ndio utanirubuni. Nina mwanamke niache. Huyo sio Diamond yule wa zamani wa kipindi kile cha Tandale, si unajua zile. Anamwambia toka Disemba nimekuonya, acha kunisumbua, siwezi kumchiti wala hata chembe ya kumchiti mpenzi wangu staki, wala mawasiliano staki. Kwa aibu ukaona ufute chats zako na unaona natafuta nia mbadala kuwa na adabu. Lakini pia Simba akaongeza baada ya kuona ule mtoto amefuta zile meseji zake za WhatsApp, akamwambia namheshimu mke wangu, hivyo nisingependa anione labda namchiti au namvunjia heshima. Kwa bahati mbaya siruhusiwi na hilo pia. So sina uadui na tatizo na mtu, ila siwezi kuwa na mawasiliano na wanawake wengine. Unaona vile? Simba anaendelea kumwambia mtoto mzuri, anamwambia bwana usiforce kiki mama, acha kulazimisha kuonekana unatembea na mimi au kuonekana eti ulala kwangu wakati ni kitanda chako umenunua Danube kimefanana na changu. Weka heshima, usilazimishe kiki kupitia jina langu. Lakini Official Lyn bwana anaendelea kumjibu, anamwambia Love, kwani kuna nini? So unajua watu hakika hawezi kukubali kizembe hivyo. Anachojifunza kuwafanya leo, mie nimeshafanya miaka 10 nyuma. So nakuonya mara ya mwisho, achana na huo so unajua zile kuna neno fulani hivi la kinyama limepita hapo, ila kama unajifanya hujui endelea kuact kutojua, afu mimi nitakufundisha. Si unajua Chibu huyu anajaribu kumpa onyo mtoto mzuri, lakini si unajua bebe bebe sasa hivi hawezi kuelewa. Akaenda kumwandikia Official, anamtumia text Monde, anamwambia hi, nakuona best, nimekumiss. Hii picha yako kama una mawazo hivi au kama umekasirika. Sasa unajua zile, afu design kama anaweka kimkono fulani hivi, sio vimoji fulani vile vya WhatsApp nini, kama ameunganisha kidole gumba na kidole kinachofuata pale. Kila ninachoposti WhatsApp story kuta kujikomentisha. Hii hivi hauoni hata aibu jinsi nakupotezea sikujibu, alafu unaenda kuongea uongo eti umelala kwangu. Nikome. Utoto wenu nilishaacha, niko busy na miaka yangu 10 ya sanaa. Diamond Platnumz Simba anazungumza hivyo. So unajua wanamwambia usikate tamaa kutwa kujitumisha picha za kujiseksisha na message za kujinubuni, hata kujibiwa ujibiwi, ila bado umo tu. Mabebe wengine hawaelewi sijui. Si unajua kwani yangu ina sukari anauliza. Alafu unafosi uongo ili uonekane umelala kwangu, nikome. Muda huo huo Official anaendelea kutuma picha zake, anaandika I miss you, I miss you na nini, lakini Simba anazingatia, ambia kwani yangu ina sukari? Utajua sasa leo hii ni Official Lyn ambaye ameendelea kuchana makavu na Diamond Platnumz, na of course hii story inatembea sana mitandaoni, ukizunguka Instagram inatembea sana, Twitter inatembea sana, lakini pia YouTube inatembea. Ndo kama hivi Uni Online TV tushakudondoshea. Download app yetu kwenye Android pale kwenye Play Store, andika Uni Online TV, download ile app off, pia uweze kujisajili, utakuwa umeumiza kinoma noma. Lakini pia YouTube Uni Online TV uweze kusubscribe na kugusa kengele. Instagram pia andika Uni Online TV, lakini pia naitwa Chance TZD kwenye Instagram na Twitter. Kaa Kisomi 2019 zilizo kiki.